Wakazi wa manispaa ya Sumbawanga mkoani Rukwa wameishukuru serikali kwa kukamilisha mradi mkubwa wa maji safi na maji taka katika manispaa hiyo na kuwawezesha kuwa na uhakika wa upatikanaji wa maji safi katika kipindi chote cha mwaka kwa asilimia 90. Wile Sumia kutoka Rukwa anatuarifu zaidi.
Mamlaka ya maji safi na maji taka katika manispaa ya Sumbawanga SUWASA imeanza kusambaza maji safi kwa majaribio baada ya kukamilika kwa mradi mkubwa wa shilingi bilioni 31 kwa uzalishaji wa lita milioni 20.5 kati ya mahitaji ya lita milioni 12 kwa siku na kuleta unafuu wa upatikanaji maji mjini Sumbawanga. Baadhi ya wakazi wa manispaa ya Sumbawanga wameishukuru serikali.
Kwa kweli sasa hivi tunamshukuru Mungu tukipata huduma hiyo, maji yasipokuwa yanakatika. Ilikuwa ikifika mwezi wa 7 yanaanza kukatika, tunapata kwa shida sana usiku. Usiku yakija anatoka mnachota hata pamoja mbili anakata. Kesho mnashinda kutwa hampati hata kidogo. Kwa sasa hivi kwa kweli akianza kutoka jumla tutamshukuru Mungu, tutapumzika kuhangaika maji.
Maji kwa sasa hivi yanatoka kuliko kipindi kile cha mwezi wa 10. Sasa hivi yanatoka vizuri tu. Serikali iendelee kutufanyia hivi hivi vizuri. Yao yanatoka nani kila siku hivi hivi, asikate kama mwezi wa 7 na wa 10 kama inavyo ambapo huwa inasumbua.
Tuna miaka 3 tukihangaika maji, tukishuka huko bondeni hadi kuna kuwa ngumi, kuna kuwa vitisho, tunaamka saa 10 za usiku mpaka ndoa tunakuta zinavunjika. Tunashukuru kama bado yanatoka. Kama ataendelea kutoka tunamshukuru Mungu.
Mamlaka ya maji safi na maji taka inasema changamoto iliyochelewesha mradi huu ni mkandarasi kukosa baadhi ya wataalamu. Baada ya kukamilika kwa asilimia 90 ya mradi, inaanza kutafuta fedha kuboresha maeneo ambayo hayajafikiwa.
SUWASA inaendelea kufuatilia Wizara ya Maji na Umwagiliaji ili kupata fedha za kuongeza mtandao wa bomba kilomita 46.6 kwenye maeneo mapya yaliyoendelezwa baada ya mradi unaojengwa sasa kufanyiwa usanifu. Kwa ujumla, utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa miundombinu ya maji safi na mabwawa ya maji taka umefikia asilimia 90.
Kupatikana kwa maji safi na salama katika mji wa Sumbawanga kutapunguza magonjwa ya matumbo. Nikiripoti kutoka Sumbawanga mkoani Rukwa, Wile Sumia, Channel.